Naam, mtazamaji, hili ni jengo la ubalozi wa Tanzania kwenye Umoja wa Mataifa. Kama unavyofahamu, mwishoni mwa juma lililopita askari wa kulinda amani 14 wa Umoja wa Mataifa kutoka nchini Tanzania waliuawa huko Kivu ya Kaskazini nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Sasa juma hili limekuwa ni juma la majonzi, sio tu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia kwenye jumuiya ya kimataifa na hususan hapa kwenye Umoja wa Mataifa. Tunakuja kuangalia swala hili sasa baada ya miili ya marehemu kusafirishwa na kurejea nyumbani Tanzania na kufanyiwa maziko. Nini kinachoendelea na yapi pengine yazingatiwe ili kuhakikisha wale wanaolindwa wanapata ulinzi, lakini wale wanaotoa huduma ya ulinzi nao wanazingatiwa. Sasa tunaenda ofisini kwa balozi wa Tanzania kwenye Umoja wa Mataifa Modest Mero ili tuweze kuwa naye katika kipindi chetu maalum. Fuatana nami.
Karibu sana, karibu,
Balozi, asante kwa kukubali kuzungumza nasi katika kipindi maalum.
karibu sana
Kipindi chetu maalum cha wiki hii kinagusia walinda amani hao, na kikubwa ni kuenzi, lakini vile vile kushukuru mchango wao kwenye Umoja wa Mataifa na kutoa buriani, kwa sababu ni watu ambao wana nafasi kubwa katika kazi ya Umoja wa Mataifa. Kwa hiyo hayo ndio masuala tutakayoyapa kipaumbele leo, kuangalia maiti zimesafirishwa kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo zikawasili Tanzania. Pia ugeni wa Umoja wa Mataifa ukaenda Tanzania kushikamana nao, kwa sababu sio tu kwamba walinda amani wanapendwa wanapokuwa katika shughuli za ulinzi wa amani, lakini vile vile kunapotokea matatizo wanapewa kipaumbele. Kwa hiyo yote haya tutayamulika.
Flora, nafurahi sana umekuja kutuona.
Asante balozi.
Sasa nafikiri twende kwenye mahali petu ambapo patafaa kufanya mazungumzo kwa muda kidogo, kwa sababu hiyo ofisi ni ndogo kidogo.
Asante. Okay, asante balozi.
Asante sana, asante.
Sawa, asante tena. Mheshimiwa Balozi, asante sana kwa kuzungumza na UN News Kiswahili, hasa kwenye juma hili ambalo ni juma la majonzi. Na juma hili kwa kweli limekuwa la majonzi sio tu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini kwa jumuiya ya kimataifa na Umoja wa Mataifa. Askari 14 wa kulinda amani wa Umoja wa Mataifa waliuawa juma iliyopita. Na kwa kweli bado ni swala ambalo ni zito, hususan kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Balozi, hili ni swala ambalo umekuwa karibu nalo ukilifuatilia hapa kwenye Umoja wa Mataifa, ukizungumza na viongozi wengine wa Umoja wa Mataifa kuhusiana na msiba huu mzito.
Nakushukuru sana Flora. Kwanza karibu sana kwenye ubalozi wetu wa New York, hapa ubalozi wa Tanzania.
Asante.
Hili ni jengo lenu na hii ni ofisi yenu.
Asante sana.
Nimefurahi sana kwamba mmekuja kutembelea na kutaka kuzungumza na mimi kuhusu hili jambo. Ni jambo la huzuni sana kupoteza askari wetu, na wengi ni vijana wadogo ambao washakuwa wanajeshi na wamepata mafunzo mazuri, na picha zao tulivyoziona, marafiki zangu ambao ni mabalozi wenzangu walipata huzuni sana. Lakini utafahamu kwamba Tanzania ni nchi ambayo inaheshimika duniani kwa kutoa msaada kwa nchi ambazo zina matatizo ya amani. Kwanza marais wetu wamekuwa wanashiriki kwenye kutatua migogoro ya kisiasa, lakini hiyo haikutosha, ikabidi tuamue kwamba basi tuwe tunapeleka vikosi vya ulinzi wa amani pale ambapo amani imepotea katika nchi ambazo za Kiafrika, hasa za jirani. Na kama utakavyofahamu, na sio hapa Afrika tu, hata Lebanon tuna askari wetu wa kulinda amani
Kwenye mpango wa UNMIL, yeah.
kwenye mpango huo mkubwa. Na nitakueleza kwamba tunaendelea kuaminiwa na jumuiya ya kimataifa kwa sababu ni washirika wakubwa wa kutunza amani duniani. Hiyo ni jambo jema na linafanya hata wafadhili watuone kwamba tuna maana, na tunapoomba hata misaada wanaheshimu nchi yetu kwa kujitoa kwake kimataifa. Hata swala la wakimbizi, tuna wakimbizi wengi sana kuliko nchi nyingi duniani. Kwa hiyo yote hayo yanaipa haiba nchi yetu, na hili jambo limesikitisha kupoteza vijana wetu 40 na tuna majeruhi 40, baadhi yao wako Mulago Hospital Kampala, wamepoteza maisha yao.
14 wamepoteza maisha.
Lakini kwa heshima ya Umoja wa Mataifa waliharakisha miili ifike nyumbani mapema. Haijawahi kutokea spidi ya namna hiyo kufikisha marehemu nchi yao mapema, na walitoa moja kwa moja kutoka Goma kupeleka Dar es Salaam. Na pia nimeona Matukio makubwa ambayo kiongozi mkuu wa masuala haya ya kutunza amani amekwenda nyumbani Tanzania kukutana na uongozi wa Tanzania, na hiyo ilikuwa ni jana.
Jana kweli kabisa kama ulivyosema ilikuwa ni jana, na jana ndio siku ya Alhamis kulifanyika tukio maalumu la kuwaenzi, lakini vile vile kutoa buriani kwa hao askari 14 kabla hawajasafirishwa kwenda kuzikwa mahali walikotokea, ambapo wengi walikuwa wanatoka Tanzania visiwani Zanzibar na wawili walikuwa wanatoka Tanzania bara. Umesema kweli Lacroix ambaye ni mkuu wa operesheni za ulinzi wa amani wa Umoja wa Mataifa Jean-Pierre Lacroix, lakini pia mkuu wa masuala ya usaidizi mashinani Atukare, wote walikuwepo, na inaonekana ni swala ambalo lilitoa faraja.
Sawa, safi kabisa. Nimetia faraja kwa Watanzania ambao wameweza kuwaona viongozi wakuu wa masuala haya ya ulinzi wa kimataifa wamekuja nyumbani kutusaidia kuwaaga marehemu wetu ambao ni vijana wetu.
Ujumbe mkubwa uliotolewa na Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa alisema kweli ni msiba umetokea, ni shambulio limetokea, lakini kuna mambo ya kuyazingatia.
Ndio. Yeah, ni kweli. Tukio lilivyotokea ni kwamba inaonekana ni kundi kubwa la askari ambao wana silaha, actually sio askari, wale ni waasi wa ADF, inavyosemekana ni ADF, lakini Kongo kuna makundi mengi, isipokuwa taarifa mpaka sasa hakujawa na uhakika, lakini inasemekana ni ADF.
Waasi wa ADF.
Na hao waasi walikwenda kwa wingi mkubwa mno kushambulia kambi ya ambayo ni askari wa Tanzania walikuwa ndio wanakaa kwenye hiyo kambi. Walikuwa na silaha za nguvu sana za kisasa mno, kiasi ambacho waliwazidi nguvu askari wetu, na mpaka kuja kuokolewa, hali ya hewa ilikuwa ni mbaya, ikabidi mpaka helikopta moja iliharibika njiani, wakaenda kwenda kuokoa askari wetu. Lakini hatimaye waliweza kuwaokoa na kuwatoa pale, kuwapeleka kwenye hospitali za Goma na wengine wamepelekwa Kampala.
Kwenye hospitali ya Mulago.
Wakuu wa UN walieleza kwamba watakaozidiwa sana wangepeleka Afrika Kusini, na kwamba taratibu zote za kuwahudumia zitafanyika na wanapeleka vikosi vya kwenda kuwalinda wale waliobaki. Mpaka leo hii wamewahamisha kwenye ile kambi ili hao waliobaki wasishambuliwe tena, na wameimarisha ulinzi kwenye vikosi vyote vya ulinzi wa amani. Kwa hiyo wameongeza nguvu ili kuhakikisha kwamba matukio hayo hayatokei tena kwa sasa.
Mbali ya hapo, Umoja wa Mataifa umeahidi. Lacroix jijini Dar es Salaam hapo jana amesema Umoja wa Mataifa utafanya uchunguzi wa kina ili kuhakikisha nini kilichotokea, nani waliohusika na nini kifanyike sasa baada ya tukio hili.
There will be an investigation of what happened, what led to this very serious incident.
Kutakuwa na uchunguzi wa nini kilichotokea, nini kilichosababisha tukio hilo.
It's way too early to draw any conclusion.
Bado ni mapema sana kufikia hitimisho lolote.
We will work with Tanzania and other two contributing countries to determine exactly what has happened and what measures we can take together to better protect our soldiers and civilians that we're serving.
Tunashirikiana na serikali ya Tanzania na nchi nyingine wanaochangia vikosi ili kubaini nini hasa kilitokea na hatua gani tunaweza kuchukua pamoja ili kuwalinda vyema askari wetu na raia tunaowahudumia.
Hili ni swala ambalo nafikiri limetoa matumaini kwa serikali ya Tanzania kwa sababu mchango wenu katika masuala ya kulinda amani ni mkubwa.
Mimi nimekuwa na mazungumzo na katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa na hao makatibu wakuu wasaidizi ambao ndo Lacroix na mwenzake Atul, na wote wamesikitika sana. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa ni rafiki sana wa Tanzania toka wakati wa Mwalimu Nyerere, na yeye linampata Tanzania linamuuma kama linampata nchi yake ya Ureno. Yeye unajua alikuwa ni rais wa Ureno na ni mtu ambaye ana upendo mkubwa kwenye upande wa siasa za mrengo wa kati za ujamaa ujamaa, na sisi tulikuwa tunaenda naye sambamba kwenye hilo jambo. Kwa hiyo yeye binafsi alitoa karipio kubwa ya hilo tukio na kuhakikisha kwamba hatua za haraka zinachukuliwa kushughulikia miili ya marehemu wetu, kushughulikia kuhakikisha kwamba malipo ya marehemu wetu yanapatikana mapema, na shughuli zote za kuhakikisha kwamba wanafikishwa nyumbani zifanywe kwa haraka sana, na wametekeleza hivyo na kuna ushahidi kabisa. Tuseme tu kwamba sisi tunawaamini Umoja wa Mataifa kwa sababu Umoja wa Mataifa tumeiunda wenyewe. Wanapotuambia kitu tunakichukulia kwamba watakifanya, na sisi tutahakikisha kwamba tunashirikiana nao katika hiyo huo mpango mzima wa kufanya upelelezi wa kina kujua hilo tukio likoje na kuzuia lisije kutokea tena. Ni hiyo nafikiri tunaweza kusema hivyo kwa sasa.
Aha. Na ni kweli kwa kweli, Waziri Mkuu wa Tanzania pia alisisitiza kwamba Tanzania itaendelea kushirikiana na Umoja wa Mataifa katika swala zima la ulinzi wa amani. Tukio hili lilivyotokea haliwezi kuwakatisha tamaa.
Serikali ya Tanzania inaitaka Umoja wa Mataifa kufanya uchunguzi wa kina ulio wazi na wa ukweli kwa damu hizi za Watanzania zilizomwagika ili tujue na haki iweze kutendeka. Ni matumaini yetu kuwa Umoja wa Mataifa watafanya hivyo kwa haraka.
Sasa labda tukimalizia, mambo gani unaweza kusema matatu ambayo ni ya muhimu sana kuzingatiwa katika masuala ya ulinzi wa amani?
Kwanza kabisa la waziri mkuu alilolisema ni jambo zuri sana, kwamba tuhakikishe kwamba kwanza alisema tuhakikishe kwamba hili tatizo watafutwe hao na waadhibiwe kwa kosa ambalo ni baya. Lakini pia jingine ni kwamba sisi kama Tanzania tutaendelea kupeleka vikosi vyetu vya amani kwa sababu uwezo tunao na nia tunayo, na pia ni sehemu ambayo sisi tumejitoa kimataifa kwamba tutalinda amani duniani, hatuwezi kuacha. Mambo ya kuzingatia msingi navyodhani ni kwamba kwanza kabisa tuimarishe ulinzi, no, sio ulinzi, tuimarishe mafunzo ya askari wetu kuweza kutambua matatizo kwenye matukio kwenye eneo la ulinzi wanaofanya, kwa kuongezea uwezo wa mafunzo, kuwapa mbinu mbadala za kuweza kumudu mapambano na hao waasi ambao wana sura mbalimbali kwenye nchi walizopo. Lakini pia tuhakikishe kwamba tunawapatia vifaa ambavyo vina nguvu kuliko vya waasi ili waweze kumudu kuwashambulia wanapoleta shambulizi na kujilinda na kuhakikisha kwamba wanazuia hivyo vikosi visiwe na nguvu ya kuwashambulia tena.
Labda niseme kikubwa zaidi, kunapotokea swala kama hili au msiba, wakishazikwa watu wataendelea kuwakumbuka kwa mchango wao, wamelitumikia taifa, wametumikia jumuiya ya kimataifa. Lakini swali linabaki kwa wale ndugu wa marehemu waliosalia, mtihani unakuwa hapo,
Ni mtihani kweli kweli, lakini nilikwenda kuwaona siku ya Ijumaa baada ya tukio usiku wake, nilikwenda kuwaona wakubwa wa Umoja wa Mataifa akiwepo katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa, na nikawaomba kwamba urasimu usiwepo kwenye swala hili. Tusingependa kuona urasimu kwa sababu ni jambo zito hasa kwa ndugu wa marehemu, na wameniahidi na wameahidi Tanzania kupitia kwangu mimi kwamba watahakikisha kwamba haki zote za askari wetu ambao kwanza kabisa wameumia kwenye mapambano na wale ambao bahati mbaya Mwenyezi Mungu amewachukua yatafanywa kwa haraka sana.
mafao yao.
Mafao yao yote, mafao ndio. Mafao yao yote yatafanywa kwa haraka sana, watalipwa mafao yao kwa haraka na haki zote za msingi ambazo ziko kwa mpangilio mzima wa Umoja wa Mataifa wata make sure kwamba haitachelewa hata kidogo. Na mimi nimeweka utaratibu, mshauri wangu hapa wa kijeshi atafuatilia kwamba hayo aliyoahidi wanatekeleza. Na mimi naomba tu wananchi na ndugu wa marehemu kwanza kuwapa pole sana kwa tukio hili ambalo si la kawaida, lakini katika eneo lote la kivita au la mapigano mikasa kama hii inatokea. Na waomba tuwaombee marehemu wetu, lakini pia tuwe na amani kwamba wamepoteza maisha yao katika nia njema ya kulinda wenzao, na hili ni jukumu kubwa ambalo askari wanafanya kulinda wenzao, aidha nchini kwao au nchi nyingine. Ninaomba tuwe na subira, tuwaombee nyoyo zao ziende kwa amani.
Asante sana balozi, nakushukuru sana.
Asante, asante sana, asante.
Ni balozi wa Tanzania kwenye Umoja wa Mataifa Modest Mero akizungumza nasi leo katika kipindi hiki cha wiki hii ambayo ni kipindi maalum kuwaenzi lakini pia kutoa buriani kwa askari wa kulinda amani wa Umoja wa Mataifa kutoka nchini Tanzania 14 waliopoteza maisha yao juma lililopita. Asanteni kwa sasa. Mimi ni Flora Nducha.